Nianze kwa kuwajulisha hali ya usalama ya mkoa wetu wa Kaskazini Unguja. Hali ya usalama ni shwari, pako tulivu na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujiletea maendeleo kwa hali ya utulivu. Aidha, nipende kuwajulisha na kama tunavyofahamu kwamba tarehe 10 mwezi Julai mwaka 2022 kutakuwa na sikukuu ya Eid el-Hajj ambayo tunategemea itafanyika kitaifa hapa visiwani Zanzibar, itafanyika kitaifa katika msikiti wa Jitimai Kidoti. Na kwa hiyo tunategemea kwamba watu wengi watapata fursa ya kwenda kusali pale, hasa Waislamu wanaotoka misikiti ya wilaya ya Kaskazini A. Wote wamealikwa kwenda kusali katika huo msikiti wa Jitimai. Nipende kuhakikishia kwamba jeshi la polisi tumejipanga vizuri kuhakikisha sherehe hizi zinafanyika kwa hali ya usalama na utulivu. Maeneo yote ambayo yatakuwa na mikusanyiko yatalindwa vizuri, ikiwepo maeneo ya ibada ambapo ni huo msikiti wa Jitimai kule Kidoti, lakini baadaye kutakuwa na baraza la Idi litakalofanyika katika chuo cha mafunzo ya amali pale Mkokotoni. Kadhalika pale hali ya usalama imeimarishwa ili kuona kwamba watu wanasherehekea sikukuu hii kwa hali ya utulivu. Tunajua kwamba baada ya baraza la Idi mchana kutafuatia na sherehe na burudani katika sehemu mbalimbali maarufu kama viwanja. Maeneo hayo pia tutayawekea ulinzi wa kutosha ili kuona kwamba watu wanastarehe na kusherehekea kwa usalama. Na tunaelewa kwamba kutakuwa na watu wengi watakaosafiri na vyombo vya usafiri kutoka maeneo ya mjini kuja huku pwani kwa madhumuni ya kustarehe kwenye fukwe mbalimbali. Sisi kama jeshi la polisi tumeshaainisha maeneo ambayo yatakuwa na watu wengi ikiwepo fukwe za bahari, na kwa hiyo maeneo hayo pia tutayaimarisha. Lakini tumeangazia pia eneo la usalama barabarani kwamba kutakuwa na askari wa kutosha kusaidia watoto kuvuka kwenye sehemu ambazo ni hatarishi ili kuona kwamba wanakuwa ni salama. Kufuatia hali hiyo, kuna mambo kadhaa ambayo jeshi la polisi linahitaji kutoa rai kwa wananchi ili waweze kuyazingatia katika kuimarisha hali ya usalama. Tukianza na majumbani, watu wanapoondoka majumbani waondoke wakiwa wameacha ulinzi wa nyumba zao, wasiondoke wote, angalau wabakie mtu kulinda ama kuhakikisha hali ya usalama majumbani inakuwa pia imeimarishwa. Lakini pia kuna swala la watoto. Watoto wengi siku hiyo huwa wanatoka kwenda kwenye sehemu mbalimbali za starehe. Tunatoa rai kwamba watoto hawa wasitembee peke yao, wawe na wazazi ama watu wakubwa ama walezi, watu wa kuweza kuwaongoza katika maeneo mbalimbali ili kuwaondoa kwenye hatari ya kupatwa na madhara ama matukio mbalimbali. Tunajua na historia inaonyesha siku kama hizo tusipochukua tahadhari kuna kuwepo na matukio mengi ya udhalilishaji, hasa kwa watoto wetu ambao ndio tunaona kama ni kundi dhaifu. Lakini kunakuwa na wizi. Na pamoja na hilo tunatoa tahadhari kwa wazazi wasije wakawavalisha vitu vya thamani watoto wadogo, kitu ambacho kinawashawishi hawa wahalifu wengine kwenda kuwanyang'anya, kwa sababu wele hawezi kutetea mali zao kama mikufu ama hereni zenye thamani. Lakini kikubwa ni kwamba watoto hawa katika kusherehekea waongozwe na watu wakubwa. Kadhalika kwenye fukwe ambako watu wanaenda kusherehekea kwa kuogelea baharini, pia tunashauri kwamba watu waogelee, lakini wawe na uangalizi wa watu ambao ni wazoefu, hasa watoto wadogo wasiruhusiwe kwenda kuogelea kwenye kina kirefu bila kuwa na uangalizi.
Kwa hiyo kwa ujumla wake, sisi Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wananchi tuna wajibu wa kuimarisha hali ya ulinzi katika kipindi hiki chote cha sherehe, na kama ambavyo tumetangaziwa na tunaendelea kutangaza kwamba mgeni rasmi kwenye sherehe hizi atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na hivyo tunaamini watu wengi watahudhuria kwa ajili ya kupata fursa ya kusali pamoja na Mheshimiwa Rais, lakini watu wengi tunajua kwa umuhimu wa sherehe hizi watajitokeza kwa ajili ya kupata burudani katika sehemu mbalimbali. Nitoe tahadhari kwa madereva wanapoendesha vyombo vya moto, wazingatie sheria za usalama barabarani, lakini pia waepuke kutumia vileo. Na mwisho niwatakie kila laheri Waislamu wote katika mkoa wa Kaskazini Unguja na katika visiwa vyetu vya Zanzibar, lakini duniani kote wanaposherehekea sherehe hizi muhimu katika Uislamu, sherehe za Eid el-Hajj.